Leo hii na kujuza machache usiyofahamu kuhusu nyota yako ya kuzaliwa. Mwandaji na msomaji ni mimi Nixon Baraza. Endapo una swali au pendekezo, tafadhali niandikie katika comment section. Wazungu wanaita astrolojia, huku Wakristo wakiita ushirikina. Lakini huu ni ujuzi uliopo katika kufahamu uhusiano uliopo kati ya nyota na maisha yetu hapa duniani. Hivyo basi, kukataa ni sawa na kudharau maumbile ya Mungu, ila ukikubali lazima ule mema ya ulimwengu. Unapaswa kufahamu kuwa yapo makundi 12 ya nyota, na kila kundi hubeba nguvu ya mtu aliyezaliwa chini ya nyota hizo. Kupitia nyota utajua siku yako ya bahati, utamjua mpenzi wako sahihi, manukato gani yanayokufaa, kipaji chako ni kipi, mambo ya kujiepusha nayo ni yapi, rangi zipi za nguo unazotakiwa kuvaa, na pia utajua siku yako ya bahati. Kwa hivyo ukienda tofauti na nyota yako, mara nyingi lazima utapata tabu katika ulimwengu huu. Utafungua biashara itakufa, kila ukiajiriwa utafutwa, kila ukipata mpenzi anakutenda, kazini kila mtu anakuchukia. Lakini ukifuatilia nyota yako vizuri na kwa umakini zaidi, unaweza kujiepusha na mambo mengi yaliyokusudiwa kukudhuru. Biashara itanawiri, ndoa itadumu na mikosi itakuondokea. Ipo njia moja pekee ya kukuwezesha wewe mtazamaji kujua nyota yako ya kuzaliwa. Njia hii ni kutumia jina la mamako mzazi pamoja na jina lako la kwanza la kuzaliwa. Linatumika jina la mama sababu yeye ndiye anayejua babako halisi. Kwanza jumlisha herufi zote za jina lako la kwanza pamoja na jina la mamako la kwanza, alafu gawa kwa 12. Itakayobaki ndiyo namba ya nyota yako. Kwa mfano, ukijumlisha herufi za majina yenu upate 68. Ukigawa kwa 12, jibu ni 5 na itabaki 8. Hiyo 8 ndiyo namba ya nyota yako. Najua utajiuliza jumla ya majina tunapataje? Iko hivi, katika mfumo wa alfabeti tunazo herufi 26. Sasa A ni 1, B ni 2, C ni 3 na Z ni 26. Kwa mfano wewe unaitwa Neema, hapo utapata 14 jumlisha 5 jumlisha 5 jumlisha 13 jumlisha 1, utapata 38. Mama yako mzazi anaitwa Ana, hapo utapata 1, alafu jumlisha na 14, jumlisha tena 14, jumlisha 1, utapata 30. Kwa hiyo 38 ukijumlisha na 30 utapata 68. Sasa swali la mwisho unalopaswa kujiuliza, katika 68 kuna 12 ngapi? Ambapo utapata 5 na kubakia 8. Sasa hiyo 8 ndiyo namba ya nyota yako. Baada ya hapo unakwenda kwenye orodha ya 12 za nyota, kila moja kwa namba yake. Yani ikibaki moja ni nyota ya punda, ikibaki 2 ni nyota ya ng'ombe, ikibaki 3 ni nyota ya pacha, ikibaki 4 ni kaa, ikibaki 5 ni simba, ikibaki 6 ni mashuke, ikibaki 7 ni mizani, ikibaki 8 ni inge, ikibaki 9 ni mshale, ikibaki 10 ni mbuzi, ikibaki 11 ni nyota ya ndoo na 12 ni nyota ya samaki. Kulingana na mpangilio huu, basi nyota ya Neema ni inge. Kumbuka hapa hutumika jina la kwanza la kuzaliwa, yale mengine hayafai. Hata kama umebatizwa na kupewa jina lipya, kumbuka jina ulilozaliwa nalo ndilo tunalotumia hapa. Kufikia hapa mtazamaji, natumai unafahamu nyota yako vizuri, lakini pia unaweza kukokotoa nyota ya mtu mwingine. Nikikwambia kukotoa nyota ya mpenzi wako, huwezi kushindwa mtazamaji. Kitu muhimu hapa ni kutambua nyota yako iko kwenye kundi gani. Nyota 12 zimegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni moto, ambapo hujumlisha punda, simba na mshale. Kundi la pili ni maji, ambapo hujumlisha inge, samaki na kaa. Kundi la tatu ni upepo, hujumlisha nyota ya mapacha, mizani na ndoo. Kundi la nne ni udongo, ambapo hubeba ng'ombe, mbuzi na mashuke. Lengo kuu ni kufahamu ni mtu gani anayekufaa katika mapenzi, biashara, urafiki au tabia. Kwa mfano, udongo unahitaji maji ili kuotesha mimea. Moto unahitaji upepo ili ukolee. Mwenye nyota ya udongo akiolewa na mwenye nyota ya maji, lazima ndoa itanoga. Hata mwenye nyota ya upepo akioana na mwenye nyota ya moto, lazima tushuhudie mapenzi moto moto. Sasa hivi ndoa nyingi hazidumu kwa sababu ya kuchanganya nyota zisizoendana. Katika mpangilio wa nyota 12, punda ni nyota ya kwanza. Nyota hii ipo kwenye kundi la moto. Punda maana yake ni ujasiri, ubinafsi, utukutu, wakali sana, alafu wachangamfu na hawamwamini mtu yoyote kwa sababu wanadhani wanajua kila kitu.
Wanajiona wenye akili sana kuliko watu wote. Mafanikio yao yako katika ubahiri. Wana tabia ya kufanya kila jambo kwa haraka, na endapo jambo likikoseka hawaoni tabu kuanza upya. Wanaamini heri hasara kuliko fedheha. Jamii huwaona kama vichaa. Watu hawa wana uwezo mkubwa wa kutafsiri mambo. Ni watafsiri wazuri wa ndoto. Ukiota ndoto, watafute watu hawa, watakwambia maana ndoto hiyo. Vilevile wana nguvu za kuhisi jambo litakalotokea na kweli likatokea. Ni watu wenye kutegemea mazuri siku zote na pia hawakubali kushindwa. Kazi zao ni jeshi, uokoaji, michezo, walimu, masuala ya fedha na biashara. Endapo watu hawa watafanya kazi kando na hizi nilizozitaja, basi huenda wasifanikiwe kabisa. Rangi inayowasisimua kimapenzi, mahaba na furaha ni rangi ya kijani. Mtazamaji, usikose kuungana nami katika awamu ya pili ninapokuelezea kuhusu nyota zingine 11 zilizobaki. Hadi wakati ujao, naitwa Nixon Baraza. Kwa heri.